Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, badala yako na kando yako hapana mwingine. Mungu ustahilie kutukuzwa ndiwe, unayeyaweza mambo yote ndiwe. Hapana jambo ambalo kwako wewe haliwezekani. Mikononi mwako ziko bonde zote za dunia. Wastahili kutukuzwa, ndivyo tunavyokutukuza. Jioni hii leo kwa mara nyingine tena, kwa ajili ya msikilizaji huyu wa nguvu katika neno, kona yoyote usoni pa nchi aliko, mkono wako usiokuwa na umbali na unyooshwe juu yake, umguse e Bwana, umguse, mpe kukutana na majawabu ya mambo ambayo katika hayo ni wewe tu uwezaye kumtendea. Litukuze jina lako tena kwa kuwaponya wote unaokusudia kuwaponya, kuwafungua wote unaokusudia kuwafungua. Fanya jina lako litajwe kwa wema katika kila eneo la maisha yao. Na Bwana, sifa, shukrani na utukufu vyote vipate kuwa vyako wewe. Wewe ustahilie kutukuzwa hata milele. Katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni Bishop Manasseh DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Mbali huu tumemwona Mungu tena, nasi tunalibariki na kulitukuza jina lake takatifu, kwa kuwa wema na fadhili zake kwa hakika havina kikomo na ni za milele kwetu. Mungu aliyetuleta umbali huu ndiye Mungu anayetuwazia yaliyo mema, siku kwa siku, juma kwa juma, mwezi kwa mwezi. Naam, moja ya mambo yaliyo ya shukrani ya kudumu katika mioyo yetu ni zawadi ya kalenda ya kiunabii ambayo kutoka katika familia ya Mji wa Bwana tumeiandama na kuishi mwaka kwa mwaka, mwezi kwa mwezi, na kilele chake huenda katika juma la mwisho wa mwezi, katika malango ya nyakati tunapoanza mwezi mwingine. Tumemwona Mungu katika utele wa sauti ya ufunuo wake, mdhihirisho wa matendo yake na shuhuda za wema wake katika maisha yetu, hasa katika majuma yote ya tangu Januari hadi juma la mwezi uliopita, yani mwezi wa Juni, wakati tulipokuwa na kusanyiko la siku 5 mfululizo. Mimi sitaingia katika mtego wa hawa 10. Naam, majuma mawili yajayo tutakuwa na majira ya jambo hili ni chanda cha Bwana, na katika majira haya wema wa Mungu hudumu kuwa juu yako, hata ikawa ya kwamba yote unayokusudia kuyaandama ili ukapewe kuyapokea kutokea katika nyua za mji wa Bwana, hayo yote yakawe yako wewe. Naam, kwa namna moja au nyingine, kama ilivyo kawaida yetu, ni kusihi tena washirikishe watu kadha wa kadha kwa kadri ya neema ya Mungu ilivyo juu yako. Wewe wa Facebook, nenda ENCC Mji wa Bwana, like na ushare. Nenda katika YouTube, weka comments zako. Nenda kwa namna ya washirikishe wengine kwa kusubscribe kwa kila kile ambacho kitahusisha sauti ya Mungu kuwafikia wengine kwa namna ya wepesi kupitia vidole vya mikono yako. Kwa majuma kadha sasa nimekuwa nikinena nawe kuhusiana na hatima yako na maisha yako, maisha yako na hatima yako. Na ni series ambazo tumekwenda nazo kwa muda mrefu sasa, nami naona Roho wa Mungu bado amenikamata katika hii, katika namna ambayo sina hakika kwamba naweza kuwa nafanya hitimisho lake lini katika majuma machache yajayo.
Lakini juma hili nitakuwa nikikushirikisha kuhusiana na mawe yatakayokuongoza kuitimiza hatima yako kwa namna ya ukamilifu na kwa namna ya utoshelevu, yaani kwa namna ambayo haitakuletea wewe majuto, majeraha, machungu, machozi na huzuni. Kwani kila mwenye mwili usoni pa nchi Mungu amemwekea hatima ya yaliyo mema, na hatima hiyo imekusudiwa kuwa nuru inayong'aa na kuangaza, ambayo itafaidia maisha ya wanadamu wakati ukiwa usoni pa nchi na umilele wako kule mbinguni, ukapate matokeo na majawabu ya wema na fadhili zake Mungu. Naam, na kwa sura hiyo ambatana nami katika vipengele viwili katika yale nitakayokuwa nikikushirikisha leo juu ya mawe ya hatima yako. Sehemu ya kwanza, mambo yale unayotakiwa kuyatambua au unahitaji kufanya nini ili kutimiza hiyo hatima yako, na sehemu ya pili ni mambo yale ambayo tunayaita sasa ndiyo mawe ya hatima yako. Nisome andiko kutoka katika kitabu kile cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 10. Petro wa pili 1 mstari wa 10. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu, kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Jitahidini sana. Neno jitahidini sana pale linamaanisha tenda kwa bidii. Unatenda kwa bidii kitu gani? Kuyaimarisha, kuyafanya imara. This is establishment. Kuyafanya yawe mambo yaliyothibitika, yale ambayo ndiyo ulioitwa kwayo, na hayo ndiyo ambayo Mungu amekuteua kwayo. Zaburi 139 mstari ule wa 10. Nisome mstari wa 16. Inanena kwa ufafanuzi wa kina kidogo. Nami nipende kusoma kuanzia mstari wa 15. Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini ya nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Haya ni maisha ya mtu, maisha ya mwanadamu ambayo yanaratibishwa na Mungu na kuwekewa tayari siku ambazo bado hazijaja. Hii ni sauti inayokusudia kuyafanya maisha ya mtu awe na ufahamu ya kwamba hatima yako si kitu kinachokuja kama wazo la baadaye Mungu kesha kuumba alafu anafikiria kwamba huyu sasa nitamfanyia nini. La hasha. Kabla hujaumbwa tumboni alikuona, akaziratibisha siku za kuzaliwa kwako, akaweka tayari nyakati na majira ya kuwako kwako. Huyu ni Mungu aliyekuwekea wewe hatima yako. Mambo yanayokupasa kuyawekea uzingativu, mambo yanayokupasa kuyatambua kwamba haya ni maisha yako kabla hujatimiza hatima yako. Jambo la kwanza, haya ni mambo matano kabla sijakueleza mawe 10 ya mipaka ya kuzingatia. Jambo la kwanza, weka uzingativu wako kwa kumpa Mungu nafasi. Weka uzingativu kwa kuona Mungu ana nafasi ya pekee katika maisha yako. Kwa lugha nyingine inayoweza kurahisisha, maisha yaliyo nje na Mungu ni maisha yasiyo na sababu yoyote ya kuyaishi. Narudia usemi huu, pale unapomweka Mungu katika maisha yako, inaamua ni kwa kiwango gani umeyathamini maisha yako.
Kwa sura nyingine, kama Mungu hana thamani, maisha yako hayana thamani. Mungu ana nafasi gani katika maisha yako? Hauwezi kufurahia maisha kama Mungu hana furaha nawe. Kamwe, katu katu. Huwezi kuwa na furaha katika maisha kama Mungu hana furaha nawe kwa namna yoyote. Tazama kile ambacho maandiko yananena katika Mambo ya Nyakati wa Pili 27 mstari wa 6. Biblia inasema, basi Yotham akawa na nguvu kwa kuwa alizitengeneza njia zake mbele za Bwana Mungu wake. Yotham akawa na nguvu. Neno lile akawa na nguvu, Biblia ya Kiingereza katika King James inasema he became mighty. Alikuwa hodari, mwenye nguvu. Na sababu yake ni nini? Ni kwa sababu alizitengeneza njia zake mbele za Mungu. Unataka kuwa mtu wa heshima na hadhi. Unataka kuwa mtu utakayepiga hatua zako bila machozi. Weka uzingativu wa kumpa Mungu nafasi isiyo ya kupapasa, nafasi iliyo wazi. Pili, jambo unalotakiwa kulitambua ni mahala unapomwabudu Mungu. Tambua mahala unapomwabudu Mungu. Hili ni neno nimelinena kwa miaka kadha tena na tena. Ingawa Mungu yuko kila mahala, God is omnipresent God. Yuko mahala pote, yuko mbinguni, yuko duniani, kuzimu huko chini ya dunia, mkono wake upo. Yuko Amerika, yuko Japan, yuko Australia, yuko South Africa, yuko hapa, yuko kijijini kwako. Lakini Mungu hapatikani kila mahala, na wewe mwenyewe si kila mahala ni kwako. Kuna mahala ambapo Mungu anatumia usemi. Katika Samuel wa pili sura ile ya 7, andiko ambalo nimelisoma majuma machache yaliyopita, na mstari ule wa 10, Biblia inanena tena, tazama, nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe. Mungu kuna mahali anakuagizia. Mungu kuna mahali amekusudia kukupanda. Anasema wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza. Unataka kutimiza hatima yako bila machozi, bila majonzi, bila huzuni, bila vilio? Tambua mahala Mungu anapokupanda, kwamba hapo ndipo kwako, hapo ndipo kwenu, unapoweza kuita hapa ni nyumbani. Mungu anasema amekuagizia mahala, sio mahala ambapo wewe unapatafuta, la hasha. Anakuagizia na halafu anakupanda. Unapokuwa umepandwa mahali hapo, wana wa uovu hawaruhusiwi kukutesa tena. Unatambua mahala pa ibada. Tatu, tambua mchungaji wako. Tambua kile ambacho kinakufunika kwa divine covering, kwa kuwa tunanena ya kwamba anayekuchunga anaamua malisho yako. Your pastor will always determine your pastures. Malisho yako yanaamuliwa na anayekufunika. Ubaya wa mambo siku za leo ni pale ambapo watu hudhani ya kwamba kwa kule kuwa na access ya kwenda huko na kule kwenye mtandao, basi umefika mahala huhitaji kuwa na the pastoral covering, hicho kifuniko cha kichungaji. Utakuwa umeondoka mahala pa yale ya thamani za kanuni za Mungu. Na inafika mahala ambapo kwa watu wa kizazi cha leo kuna watu wanawauzia wengine hata certificate mtandaoni, kwamba wewe sasa tumekupatia cheti hiki, kuanzia leo umewekwa wakfu na wewe ni mtumishi wa Mungu, unalipa ada kiasi fulani, unapewa cheti cha ordination, na wewe unadhani kwamba hivyo ni vitu vya halali. No.
Mafuta yanakwenda kwa namna ya heart to heart connection. Lazima Elisha aandame nyayo za Eliya, na alafu anayatumikia hayo mafuta kwa sura ya yale ambayo Elisha anajua kwamba mimi sihitaji chochote kilicho ndani ya mwanadamu huyu, lakini nahitaji yote ya Mungu yaliyo ndani ya mwanadamu huyu. Unatambua mchungaji wa hatima yako akukupeleka katika hatima yako. 4, unatakiwa kutambua jukumu la ufalme alilokupa Mungu, your kingdom services or kingdom assignments. Kwa sura nyingine, tembea yako na Mungu itaamua mikono yako inaweza kukamilisha au kutimiza nini. Ndivyo alivyosema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabarikia chakula chenu na maji yenu, navyo vitafanya vema kama dawa katika miili yenu. Kutoka 23 mstari wa 25. Usiwe mtu aliyekaa akiamini yale ya ufalme wa Mungu kwamba kuna watu fulani maalum ndio wanaoweza kuyafanya hayo. Nenda umbali wa kutambua ya kwamba kuna jambo ambalo Mungu amekusudia wewe ulitende, na katika hilo ataliwekea mzigo wa kutosha ndani yako. Unaweza usiwe kila kitu, usiweze kutenda kila kitu, na kwa hakika hakuna mwanadamu anayeweza kutenda kila kitu. Huwezi kuwa mhandisi wewe, daktari wewe, mwalimu wewe, rais wewe, mfagia barabara wewe, huwezi. Kuna kitu ambacho Mungu amekupa wewe utende, na hicho kitakuwa ni fungu linalokupa wewe utoshelevu kwa kutenda alichokupa Mungu kutenda. Na jambo la mwisho, beba yale yote ambayo Mungu amekusudia kukupa kuyabeba kwa namna ya uzingativu, na hapa namaanisha with urgency. Unabeba ukiwa umemaanisha kwamba lazima ukomboe wakati. Kuna watu ambao maisha yao wao huwa hawana namna yoyote ya uzingativu, hawana, they don't have any kind of urgency. Kupoteza muda hawajali. Wanaweza kutoka kona hii wakaenda wakakaa kona ile, ameenda kusini akakaa anasalimia miezi mitatu, ametoka kusalimia miezi mitatu anaenda kaskazini nako amewakumbuka sana, anaenda anakaa miezi minne. Kwa hivyo miaka inaenda, huyu hajali anapoteza nini, anapata nini, anaamini kile kitakachokuwa kitakuwa tu, hata kama hawezi kuhimiza chochote. No, lazima ubebe kwa uzingativu kwamba kati ya sasa na wakati huu lazima kila jambo liwe limekaa vema kuhusiana na mawe yanayokupeleka katika hatima yako. Mawe haya ni kitu gani hasa? Mawe yanayo kuzingira ili ukatimize hatima yako kwa namna iliyo sahihi na ya matokeo. Naponena mawe namaanisha beacons. Beacons ni mawe ya mipaka. Mungu ananena usiondoe mipaka ya zamani. Kuna mambo ambayo anamaanisha ukiondoka kwenye reli ya makusudi yake, umevuka mpaka wa mawe, umevuka mpaka wa jiwe. Kuna mawe yanayohifadhi barabara, kwamba watu wasije wakavuka wakaenda wakajenga ndani ya hilo jiwe, watakuwa wamejenga barabarani hata kama hiyo barabara haipiti hapo. Manake waliotengeneza hiyo ramani wakaweka mawe, wamejua kwamba unaweza kuona kwamba hakuna barabara hapa leo, lakini miaka ijayo hapa ile barabara itapita, wanaiona tayari kwenye ramani. Kuna wale ambao wanaelewa kwamba hapa tunataka kupitisha umeme, tunataka tupitishe bomba kubwa la maji, hapa tunataka tupitishe bomba la mafuta, hapa tunataka tuje tujenge soko, hapa tunataka tujenge nyumba ya ibada. Na kwa sura hiyo, wewe ukija ukavuka mpaka wa yale mawe ukaanza kuwekeza kitu kingine tofauti, mwisho wa siku utajikuta umeingia kwenye yale ambayo hatima ya mahali hapo inapokuja kutimizwa itaanza kukumeza au kukutaabisha. Hivi ndivyo ninavyomaanisha kila mwanadamu Ana hatima aliyowekewa na Mungu na ana mawe aliyowekewa na Mungu. Katika mawe hayo yatamwezesha mtu huyu kutimiza hatima yake kwa uzuri na kwa ukamilifu. Mawe haya ni kitu gani basi? Jambo la kwanza, jiwe la kwanza tunaita yaache maisha yako yawe mikononi mwa Mungu. Yaache maisha yako yabaki kuwa maisha yaliyo mikononi mwa Mungu. Huja nyakati katika maisha ya kila mwenye mwili ukawa ni mtu usiyejua uende wapi, utoke wapi, ufanye nini, uambatane na nani, uelewi ufanye nini tena kitakachokupa wewe majawabu unayoyatazamia. Mpendwa msikilizaji, yote unayoyahitaji ni kuiacha hatima yako na maisha yako mikononi mwa Mungu, kwani Mungu aliyekuumba ndiye aliyeamua hatima ya maisha yako iweje. Ni kama kusema ukimtenga samaki na maji, umemtenga samaki na uhai, kwa kuwa samaki alitoka katika maji. Mungu alisema na maji na yajawe na viumbe walio hai, viumbe hai wa kila namna. Kwa hivyo samaki walikuja kutoka katika maji. Na tazama, mwanadamu alitoka katika Mungu. Mungu akapumua mwenyewe pumzi ya uhai katika udongo, na udongo ule ukawa nafsi iliyo hai. Kwa mwanadamu anapumua pumzi ya Mungu mwenyewe. Mwanadamu ametoka katika Mungu, samaki ametoka katika maji. Kwa sura nyingine, ukimtenga mwanadamu huyu na Mungu, umeua hatima ya mwanadamu huyu, umeua maisha ya mwanadamu huyu. Ndivyo ilivyothibitika tena na tena niliponena, janga lililobaya kabisa linaloweza kumtokea mwanadamu si kifo kwa mwanadamu huyu, bali ni yale ya thamani ya hatima ya mtu huyu yanapokufa ndani yake, wakati mtu huyu bado angali anaishi. Hii ina maana gani? Unaweza kuwa hai, lakini yote yaliyo sababu ya kuwako kwako hai yamekufa. Mungu na akulete wewe mahala utakapoiacha hatima yako na maisha yako katika mikono yake ya salama. Jiwe la pili, kataa kufa na kila namna ya mlango uliofungwa. Kataa kufa na kila mlango uliofungwa. Hapa namaanisha nini? Kuna maisha ambayo mtu huweza kuyaotea ndoto. Ni lazima nipate mume yule, ni lazima nipate ile contract, ni lazima nipate degree ile, ni lazima nioe binti yule, ni lazima ile kazi iwe yangu, ni lazima nipate ile visa, nipate ile tiketi, ni lazima nishinde pambano lile, ni lazima nipate kikombe kile. Na yote uliyowekea lazima, mwisho wa siku ukakuta milango imefungwa na hayakuwa yako, na unasikia kuwa disappointed. Ni kama vile mwisho wako umefika. Mwanaume yule hakuweza kukuoa tena, umemngoja miaka mingi. Mkataba ule waliokuambia watakupatia, ukisha kungoja ukalipa na yale na yale na yale, ukapoteza muda na fedha, umekosa tena. Mwisho wa siku unasikia kama kana kwamba yale uliyopoteza, yale yaliyokukataa ni kama yameenda na uhai wako, yameenda na roho yako. Mpendwa msikilizaji, bila kujali ya kwamba umekosa nini, ndiyo mume yule, baba yule ulimpenda na alikuwa kila kitu katika maisha yako na familia yako, hayupo tena. Mungu hajafa, Mungu hajapinduliwa, Mungu yuko mahala pa kiti cha enzi. Wewe usife na mlango uliofungwa, kwa kuwa Mungu ana milango elfu mingine anayoweza kukufungulia wewe, na maisha yako yakaenda yakaishi yakaitimiza hatima yako. Ndivyo Mungu huyu ambaye kwake yeye hakuna kigeugeu, akathibitike kwamba ameweka mawe ya hatima yako. Alimtendea hayo hayo Eliya Mtishbi. Kijito cha Kidron kilipokauka, akamwambia kiwango kingine kimewadia, Eliya, twende mpaka Sarepta, huko nimemwandaa mwanamke mjane atakayekulisha mpaka majira ya kuifungua mvua. Milango imefungwa ni kweli, umekataliwa ni kweli, umezuiliwa ni kweli, umetwezwa ni kweli, lakini fungua macho yako vema, kwa Mungu ambaye ana funguo naye hufunga wala hapana afunguae, hufungua wala hapana awezaye kufunga. Anayo majawabu ya hatima yako kwa milango iliyofungwa. Tatu, kataa kuruhusu chochote kilicho upendeleo, chochote kilichoonekana kuwa ni fursa au nafasi inayokuondolea amani ya furaha yako ya utu wako wa ndani. Hapa tunamaanisha your inner joy. Mpendwa msikilizaji, mara nyingine huja nyakati ambazo watu wakafurahi unapokuwa umepewa connection, uko na mafungamano ya rafiki aliye bora, unapata kazi iliyo mpya, unapata msaada kutoka kwa mtu huyu na mtu yule. Lakini uwe makini wakati unapopata connection yoyote, kazi yoyote, msaada wowote, na alafu msaada huo unakunyima amani ya Roho Mtakatifu ndani yako, unakunyima furaha ya Mungu, unakosa raha. Umepata kitu kilicho chema lakini umekosa raha. Umepata kazi ile lakini umekosa amani. Umepata mradi ule lakini umekosa usingizi, huna amani na hujui nini kinakunyima raha wakati umepokea kitu kilicho chema. Hii inakwambia hilo jambo ulilopokea si jema kama unavyodhani. Yusufu alimjibu mke wa Potifa, nifanyeje uovu huu mbaya? Alikataa kutupilia mbali amani ya moyo wake kwa kuupokea upendeleo wa mtu anayemshawishi katika uovu, hata kama huu uovu ungeonekana kama kwa namna ya haraka kuwa ni kitu cha kufurahiwa, lakini alijua ya kwamba huu ni uovu unaobeba mauti, unaobeba uchungu ambao hauna faida yoyote ndani yake. Mungu aliyemponya Yusufu na awe Mungu atakaye kuponya wewe. Ndiyo yako na iwe ndiyo, na sio yako na iwe sio, hata ikawa ya kwamba yote yatakayokuwa upendeleo unaousemea ndiyo yawe yana muhuri wa furaha ya Roho Mtakatifu ndani yako. Jambo lile la nne ni jiwe ambalo linakupasa kuweka uzingativu wa kujitenga na watu wote ambao hawathamini yale unayoyathamini, watu ambao hawaheshimu yale ambayo ndiyo ya mguso wa moyo wako. They don't respect your conviction. Unamwamini Mungu wewe, wao hawamwamini Mungu. Unaamini katika maombi wewe, wao hawaamini katika maombi. Unaamini katika kuishi utakatifu wewe, wao wanaamini kuishi katika michanganyo na bado wanasema maneno mazuri. Wakati wowote unapokuwa umezungukwa au uko katikati ya watu ambao hawayathamini yale unayoyathamini, uko tayari kabisa kuondoka katika mawe ya kukupelekea wewe kwenda mahala pa kuitimiza hatima yako. Geuka, ondoka katikati yao, utengwe nao, uletwe mahala patakapokupa wewe fursa na neema ya kuyatimiza yote ambayo Mungu amekuwekea. Tano, zingatia jiwe hili kwamba mara zote tenda yale unayoweza kuyatenda, mwachie Mungu ayatende yale usiyoweza kuyatenda. Hii ni ulimwengu ule ambao tunauita kuingia katika pumziko, kuingia Katika kustarehe kwa kuwako kwake Bwana. Mara nyingi nimekutana na watu walio na tatizo la kitu wanachokiita kuchoka. Mtu huyu amelala usiku kucha, na pengine amelala masaa mengi zaidi kuliko masaa ambayo mwanadamu angetazamiwa awe amelala. Wakwambia ukilala masaa 6 mpaka 8 wewe umetosheka, lakini wewe umelala zaidi ya masaa 11 na bado unasikia unaamka umechoka. Tambua kwamba kuchoka huko sio kuchoka mwili, bali umechoka nafsi. Umechoka nafsi kwa maana ya kwamba yale unayotafakari yamekuelemea. Huna majawabu, huelewi utende nini, huelewi nini cha kufanya tena. Yale unayoyahitaji ni kuingia mahala pa pumziko. Tenda yale unayotakiwa kuyatenda. Mwachie Mungu atende yale usiyoweza kuyatenda. Ya kwako wewe ni kufunga, ya kwako wewe ni kuomba. Mwachie Mungu atende yale ya uponyaji. Mwachie Mungu atende yale ya kumrejeza mtoto aliyepotoka. Mwachie Mungu akupe mpenyo ule wa kifedha. Mwachie Mungu awe jawabu la madeni yaliyokukabili kwa ugumu. Mwachie Mungu ainue miradi ile iliyokunyima usingizi. Tenda yale ambayo inakupasa wewe kutenda. Jambo lile la sita ambalo ni jiwe la sita, kataa kubeba utambulisho wowote unaopingana na hatima yako. Kataa kubeba utambulisho wowote unaopinga kila namna ya utimilifu wa ubora wa hatima yako. Binti, unahitaji mume? Tazama mavazi yako. Mbona umevaa mavazi yanayoonekana kwamba wewe ni mtu unayepatikana kwa wanaume wote huko mtaani? Maombi yako na utambulisho wako ni vitu viwili tofauti. Kijana, unahitaji kazi iliyo nzuri. Unaenda umevaa suruali iliyoshuka kiunoni. Unaenda umejichora matatuu pande zote, kifuani tatuu kubwa, na unasikia fahari kulionyesha mikononi na maeneo ya shingo, huku ukitazamia ukae mahala pa kuthaminiwa na kuheshimiwa. Beba utambulisho ambao hautapambana na utimilifu wa hatima yako. Maandiko yanatueleza kuhusu Yusufu. Akatumiwa ujumbe gerezani, na Biblia inasema akanyoa ndevu zake, akabadilisha mavazi yake. Moja ya siku Yusufu alibadilishiwa mavazi. Alipovuliwa vazi la rangi nyingi, aliuzwa akawa mtumwa, na vazi lile likachovywa katika damu. Baba aliishi na vazi lile akiomboleza, akiamini Yusufu amekufa. Vazi lile lilibeba utambulisho wa mauti ya Yusufu, na lilovikwa lilimpa utambulisho mpya kwamba huyu ni mtumwa. Siku alipoacha koti katika mikono ya mke wa Potifa, alipewa vazi la mtu wa gerezani, mfungwa. Na siku anapoitwa aende kwa Farao, alivaa vazi linalomfanya atokee kwa Farao. Na kwa hakika kwa kila Myahudi ndevu ni kitu kilichowekwa wakfu. Lakini Myahudi alichagua kunyoa ndevu zake ili aende kwa Farao ambaye hahitaji mwanamume mwenye ndevu nyingi. Hii ni sauti inayohudumia maisha ya mtu aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno. Beba utambulisho unaotilia nguvu yale ambayo Mungu amekusudia kukutendea, kwani muonekano wako mara zote una jambo linalotambulisha wengine. Ambatana nami juma lijalo, nitaongea tena point inayofanana na hii kidogo kwa mkazo zaidi. Jambo la saba ni jiwe ambalo unapaswa kuliandama vema. Ni pale ambapo tunanena kwamba kamwe usiipuuze sauti inayonena kutoka moyoni mwako.
Kwa wale ambao tunahudumu katika huduma ya za kiunabii tunaita the prophetic waves, tunaelewa kwamba mara nyingi unaweza kuwa unaongea maneno kinywani mwako, kabla hujamaliza hiyo sentence kuna maneno mengine yanaongea moyoni mwako, na wakati unamsikiliza mwingine, unamsikiliza akiwa anaongea, kuna maneno mengine yanaongea ndani yako. Ni maneno haya ya utu wako wa ndani, yani the inner voice, yanayokuwa na ushirika na maneno ya Roho Mtakatifu. Mara unaposikiliza maneno ya utu wako wa ndani, hiyo huwa ni mwelekeo, huwa ni direction, huwa ni sura inayokupa wewe kutambua ya kwamba kuna jambo linaloendelea ndani yako halipasi kulipuuza. Ndivyo unavyoweza kukaa mahala umekaa ndani ya chombo hiki cha usafiri, na sauti hii inakuambia shuka haraka, na mara unaposhuka haraka, chombo hicho cha usafiri kimekaa tayari kuwa kimewekewa alama ya mshale wa maangamivu. Ndivyo moja nyakati huwa natoa ushuhuda wa jambo lililo wazi. Siku ambayo nilikuwa nimekaa kwenye daradara miaka kadha iliyopita huko nyuma, na watu wanacheza midundiko ile ya kibisa humo Dar es Salaam, ilikuwa ni maarufu sana mangoma yale, na sauti ikanena ndani yangu kwa mzigo wote na kwa uhakika, wanasherehekea na kushangilia mauti. Na ghafla katika hali kama ile, nikiwa nasikia machozi karibu yawe yananitoka, nami najiuliza ni nini. Nilidhani labda ni mauti ya siku ile ya mwisho, Yesu atakapokuwa amerudi, hawa watakuwa wanaenda motoni. Lakini moyo wangu ulielemewa na mzigo sana, na ghafla kulitoka gari aina ya Pajero ambazo nyakati hizo zilikuwa maarufu sana, imeachiliwa kwa kasi, na sijui kama dereva alikuwa ana akili timamu au alikuwa amelewa au ana tatizo gani. Alipita katikati ya watu ambao wanacheza ngoma hizo, na watu wawili walianguka kama watu waliopigwa na risasi ya moja kwa moja. Na huyu mtu aliondoka, wala kusimama kulikuwa na kila namna ya taharuki. Na mshtuko ulinipata mkubwa kuwaza kwamba hiki ndicho ile sauti iliyonena ndani yangu ilichokimaanisha. Kamwe usiipuuze sauti inayonena na moyo wako. Unaona kabisa hii sauti inakwambia huyu mume sio sahihi, huyu mke sio sahihi, hii kazi sio sahihi, huu mradi ondoka haraka, ondoka mji huu pesi, nenda mahala nilipokusudia. Nawe unang'ang'ana, mbona wanaonekana kuwa ni watu walio wema, mbona inaonekana kuwa hakuna tatizo? Mwisho wa siku yale yanayokuja kutokea yanayoiua hatima yako, unakuwa na hakika kabisa ya kwamba Mungu hakuwa amekuacha gizani. Sauti ya utulivu ilinena nawe ikadhihirisha kwamba hauko salama kwa kufuata reli ya mawe yale uliyokuwa ukiyafuata. Jambo la nane ambalo ni jiwe la muhimu unalopaswa kuliwekea uzingativu kutimiza hatima yako. Kamwe usiwe mtu anayejifanya kuwa mtu mwingine. Just be yourself. Usiwe mtu aliye feki. Wakati wowote ukiondoka katika ile originality ya kuwako kwako mwenyewe. Kila mwanadamu sio photocopy, kila mwanadamu ni original ya nakala yako mwenyewe. Ndiyo maana hizo fingerprints, alama za vidole, alama ya ulimi wako na hizo DNA zako ni kitu kilicho na mtiririko ulio tofauti na mwanadamu mwingine yoyote aliyewahi kuishi, anayeishi na atakayeishi baadaye. Kwa hivyo huna haja ya kuishi maisha ya kuwa wewe ni kitu kingine tofauti na unajifanya kuwa kitu kingine tofauti. Mpendwa msikilizaji, Maisha ya mtu anayejifanya kuwa kitu kingine tofauti yana gharama kubwa kumaintain hiyo fake status kuliko kuishi maisha yako halisi ya kwamba wewe ni nani. Kile unachokiweza umekiweza, kile usichokiweza hukukiweza, kile unachokijua umekijua, kile usichokijua hukijui. Kwa nini kuishi maisha ya mtu asiyekuwa halisi? Mpendwa msikilizaji, kamwe usiache hatima yako katika maisha ya mtu anayeishi maisha yaliyo feki, yasiyo halisi. Uwe wewe mwenyewe, uwe wewe mwenyewe kwa kila neno na kwa kila tendo. Jiwe la tisa la kukufanya utimize hatima yako: ishi maisha ya kuepuka kuwalaumu wengine kwa ajili ya kushindwa kwako. Epuka maisha ya kuwabebesha wengine lawama kwa sababu ya yale ambayo wewe ndiwe uliyeshindwa. Mpendwa msikilizaji, haingii akilini kwamba eti uko vile ulivyo na yote unayojua kusema ni kwa sababu wazazi wangu hawakunisomesha. Wako wengi ambao hawakuwahi kukaa darasani na maisha yao yametimiza hatima zao, na wako mamilioni wengine ambao wamesoma vitabu vyote vinavyotakiwa kusoma walivyovitaka na hawajawahi kuwa chochote cha maana. Kwamba wewe umeishi maisha yasiyofaa katika ndoa yako na yale yote unayojua ni kumlaumu mwenzi wako. Unamlaumu mama yule, unamlaumu baba yule katika yale ambayo wewe unajua kabisa tamaa ya moyo wako ndiyo iliyokusukuma ukaenenda isivyo, ukayaua yale yaliyokuwa baraka ya Mungu katika maisha yako. Mwenye hekima mmoja alinena, huwezi kuwa mtu uliyeshindwa kwa chochote mpaka uwe mtu uliyepata wa kumlaumu. Kwa usemi mwingine, kama huna wa kumlaumu, wewe unabeba wajibu kwa yale yanayekuhusu wewe mwenyewe. Wewe umetengwa mbali na maisha ya mtu aliyeshindwa kwa jambo lolote. Pale ulipokosea unabeba dhamana za makosa yako kikamilifu. Pale ulipofanikiwa unatambua mawe ya wale walioweka mchango wao ili ufikie mahala pa kufanikiwa. Na pale unaposhindwa kufanikiwa, wabebeshi wengine mzigo wa lawama na kongwa la mabaya kwamba ni kwa ajili ya hawa au kwa ajili ya wale, ndiyo maana mimi haya yote yamenipata au nimeshindwa kufikia malengo nilionayo. Mara zote katika ulimwengu wa huduma, huku kwenye huduma kanisani, huwa tunasikiliza kwa umakini mkubwa mtu ambaye angetamani kuambatana nasi naye alikuwa ni mgeni, kwamba mtu huyu anaongeaje kutoka katika wale ambao ameambatana nao miaka yote. Je, ni aina ya mtu ambaye anataka kumaanisha yeye ni mtu aliye superstar wa kila kitu, wakati huo huo wengine ndio waliofikia mahala pa kumkwamisha tu? Kama mtu huyo yuko wa jinsi hiyo, sote tunajua wazi kwamba huyo mtu hatuna tunachoweza kumsaidia. Na kuna wale ambao tatizo lao ni moja tu, hawajui majukumu yao waliowekewa na Mungu, na kwa sura hiyo wanaenenda katika njia ya yale wasiopasa kuenenda. Na magumu yanapowajia sio magumu ya makusudi ya Mungu, lakini wao wameyatafuta magumu mahala ambapo Mungu hakuwa amewatuma. Moja ya mambo ya muhimu kabisa katika maisha yako, beba wajibu wako, wajibika kwa kila jambo. Mahala popote ambapo pana kushindwa, mahala pa kuomba radhi, omba radhi. Mahala pa kuhitaji msaada, pata msaada. Mahala pa kuhitaji maelekezo, pokea maelekezo. Nawe utaenenda ukaitimize hatima yako kwa uzuri na kwa ubora. Jambo la mwisho, panda mbegu za shukrani daima. These are seeds of gratitude. Mpendwa msikilizaji, shukrani unayoipanda siku zote itakuzalia kuinuliwa kwako. Mshukuru baba yule, mshukuru mama yule, mshukuru mwalimu yule, Mshukuru mchungaji yule, washukuru wafanyakazi wenzio, watumishi wenzio. Weka shukrani kinywani mwako. Kwa nini? Kwa sababu shukrani siku zote itavutia kibali katika maisha yako. Shukrani siku zote itavutia kibali katika maisha yako. Watu wanawaepuka watu wenye manunguniko na watu ambao hawawezi kuthamini yale wanayopewa. Na mara nyingine hata katika yale ambayo inaonekana kuwa ni kama haki yako kupewa, shukuru wakati unapopewa, kwa sababu kuna mamilioni wengine ambao wanangoja haki zao kwa miezi, kwa miaka na hawajapewa. Ni haki yako kweli, lakini shukuru kwa kule kupokea. Kwa nini? Kwa sababu kinywa chenye kubeba shukrani huwa kinavutia kibali pande zote. Tazama, wewe ni mke, unapewa haya na yale na mume, na unasikia tu kwamba alistahili anitendee haya. Wewe ni mume, unapewa haya na yale na mke, na unasikia kwamba ni wajibu wake, so what? Wewe ni mzazi, unapewa haya na yale na watoto, na unasikia kwamba tena hawajafanya vya kutosha, walitakiwa walete na yale na yale. Mahala popote mtu aliyekosa shukrani huwa anaepukwa na watu na anakosa vingi ambavyo yeye mwenyewe hajui kwamba kilichomfanya akose hivyo ni kinywa kilichokosa shukrani. Mtu anayepanda shukrani huwa kuna hazina za mengi mema zinamngojea. Moja ya nyakati Yesu aliwaponya watu 10 waliokuwa na tatizo la ukoma. Nao hawakuelewa hasa mahesabu ya mbingu yalivyokuwa, maana walikuja wakamlilia wakasema, twaomba utuponye. Naye akawaambia, nendeni mkajionyeshe mbele ya makuhani. Katika mila na jadi za Israeli, ili mkoma aende akajionyeshe kwa makuhani, inapasa awe ameponywa tayari, na makuhani wangeenda kuthibitisha kwamba huyu ameponywa. Lakini hapa Yesu anasema nendeni mkajionyeshe, na wao wanaona kabisa hawajapona bado. Walipokuwa wanaanza kuondoka kwenda kwa makuhani, hapo katikati ya njia kwa makuhani hawajafika na kwa Yesu ameshaondoka, wakatambua kwamba wamepona watu wale, wakaghairi, hawakufika kwa makuhani. 9 wao wakaondoka wakaenda kila mmoja wao katika nyumba yake. Hawa wote walikuwa ni Wayahudi kweli kweli, Waisraeli kweli kweli, na mmoja ambaye ni mgeni, yani Msamaria, huyu ni nusu Myahudi nusu Myunani, akaja kwa Yesu akapiga magoti akamsujudia, akasema, nashukuru kuniponya. Nilipokuwa natoka hapa kwenda kule kwa makuhani, hapo njiani jambo fulani lilitokea, tukakuta tumeponywa. Mimi nimejua ya kwamba hili jambo lilikuwa halitendeki kabla wewe hujasema neno lile. Kwa hivyo nimekuja ili nishukuru kwamba lazima wewe ndio uwe umeniponya. Yesu alitegemea wao wameponywa, hakushangazwa, akasema wako wapi wale wengine 9? Je, hawakuponywa wote? Ndipo akamwambia huyu mmoja, ufanywe kuwa mzima. Hapa ndipo unaipokea ile tofauti ya kuponywa na kufanywa kuwa mzima. Aliyeponywa anaweza kurudi kuwa mgonjwa tena. Aliyefanywa kuwa mzima ni mzima katika roho, nafsi na mwili. Amefanywa kuwa mzima katika uchumi wake, ndoa yake, familia yake na hatima yake. Jioni hiyo leo, moyo wako na ufungulie shukrani, na kinywa chako kijifunze kumwabudu kwa kusema asante, na mawe ya hatima yako kamwe yasiondolewe katika njia yako. Ufunguo pekee ulio wa lazima ni lazima uwe umempa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama wewe hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe ndiyo fursa yako ya pekee. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako na uombe nami maombi ya sala hii. Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana moyo wangu, roho, nafsi na mwili. Unifanye kuwa wako milele kwa kufuta dhambi zangu zote kwa damu ya msalaba. Naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu na uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Nachagua wokovu leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari, nawe unastahili maombi nitakayokuwa nikiomba kwa ajili ya kila mmoja na hatima yake jioni hii. Kabla ya hapo, kumbuka tunapatikana kwa YouTube Hebron Media, nawe utakutana na yote yaliyo ibada zetu live na zile zilizo uploaded katika majira haya. Na wale wa Facebook naenda ENCC Mji wa Bwana, na baraka na fungu la Mungu kamwe lisiteleze mikono yako. Kwa wale wote ambao ungehitaji maelekezo, ushauri, maombezi au namna yoyote ya kufika ENCC Mji wa Bwana, tafadhali tupigie au tutumie ujumbe kwa namba zifuatazo: 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Namba ya pili 0716 22 63 50. Hii ni 0716 22 63 50. Namba nyingine 0715 24 20 24. 0715 24 20 24. Airtel namba 0687 22 77 17. 0687 22 77 17. Nami nitamtukuza Mungu pamoja nawe nikikuona uso kwa uso siku ya kesho kutwa Jumapili katika nyua za mji wa Bwana, na kamwe hatima yako isiingie matatani. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, unayeyaita mambo yasiyokuwako kana kwamba yapo, unenaye mwisho wa mambo kabla ya mwanzo wake kuwapo, pokea sifa, shukrani na utukufu kwa hatima ya yote uliyoyaweka kwa ajili ya msikilizaji huyu. Mkono wako usiokuwa na umbali, e Mungu mwenye enzi, na uwe juu yake sasa. Acha kwa Roho wako miguu yake iongozwe kuenenda katika mipaka ya mawe yaliyo sahihi, hata ikawe ya kwamba maisha yake, ya uzao wake na hatima yake viwe mikononi mwako wewe. Mungu uishie milele, acha yale yaliyo Zaburi 139 mstari ule wa 16 yaanze kudhihirishwa katika maisha yake. Mambo yale uliyoyaumba ukayaweka tayari kabla hajaumbwa tumboni mwa mama, hayo ukayaweka na majira na nyakati, na yaanze kudhihirishwa sasa, yadhihirike juu yake. Yoyote yale yanayokabiliana na kupambana na hatima yake, ikiwa ni ya magonjwa na maradhi, ikiwa ni ya madeni na ukata, ikiwa ni ya wanadamu waovu, ikiwa ni ya laana au giza, ikiwa ni ya vifungo na mishale ya uovu, natamka juu yake kwa kazi ya msalaba katika jina la uweza la Yesu Kristo, yatoeshwe, yayaache maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Mpe kuona ungu wako na makusudi yako ya milele, akaishi, akaitimize hatima yake, na jina lako Baba likatukuzwe juu yake siku zote za maisha yake, katika jina la uweza la Yesu Kristo imetendeka vivyo. Amen. Bishop Manasseh DM wa ENCC Mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya siporuhusiwa kuharibu. Hadi Ijumaa ijayo katika majira na wakati kama huu, wema wa Mungu na uwe juu yako. Shalom, shalom.